Mimi siamini kwamba kuna mtu ambaye leo yuko chini hawezi kupanda juu, kwa sababu kama mimi leo naweza nikapata fursa ya kuzungumza hata na nyie, nikapata fursa ya kwenda kuzungumza maeneo mbalimbali, mtu yule yule ambaye alikuwa anaonekana si kitu na hafai, leo anapata heshima. Maana yake ni kwamba hata wewe unayonisikiliza, bila kujali kiwango chako cha biashara, kiwango chako cha uchumi, kuna baadhi ya mambo ukiyajua na ukiyafuatilia na ukijiamini pia unaweza kuyafanya yakabadilisha maisha yako. Na moja ya kitu ambacho nimejifunza sana kwenye maisha ni kwamba haijalishi watu wanakuonaje, cha muhimu zaidi wewe mwenyewe unajionaje. Kuna watu wanaweza wakazungumza mambo mengi kuhusiana na maisha yako. Mko watu hapa ambao pengine watu wengine wakiwaona wanasema, yule mama anahangaika tu, yule mama hajitambui, kila siku yupo yupo tu. Ukiyakubali yale maneno yanakutengeneza sawasawa na wanavyosema. Usipoyakubali, ndio maana ni muhimu kujitamkia maneno mazuri, kwa sababu watu hata wakafika milioni 1 wakawa wanakuambia wewe hauwezi, haufai, lakini wewe mwenyewe ukajiambia ninaweza, ninafaa, utaweza na utafaa. Ila watu hata kama milioni 1 tukajichanga hapa tukasema tukwambie unaweza, lakini wewe ukajiona hauwezi, basi hautaweza. Ndio maana ni muhimu kubadilisha namna unavyojiona. Hebu mgeukie jirani yako kwanza hapo, muangalie kidogo hapo, afu mwambie wewe ni mtu mkubwa sana. Hata kama ni mara yako ya kwanza kufika ukumbi wa BOT, wewe mwambie tu wewe ni mtu mkubwa sana. Anasemaje? Anaamini kidogo? Sawa. Sawa, sasa nitazungumza kuhusiana na ujasiriamali au kufanya biashara kwa mafanikio au kukuza biashara yako. Kwa mafanikio katika ujasiriamali. Ukiangalia takwimu za Tanzania zinaonyesha kwamba katika wajasiriamali wote walioko Tanzania, asilimia 54.3 ni wanawake. Kwa maana yake tunazungumza zaidi ya nusu ya wajasiriamali nchini Tanzania ni wanawake, na wengi wao ni kati ya miaka 35 mpaka miaka 45. Wengi wako kwenye hilo kundi. Lakini moja ya bahati mbaya sana ni kwamba wengi wa hawa wajasiriamali wanapoanzisha biashara zao ndani ya miaka 3 mpaka 5, takribani asilimia 20 ya hizo biashara huwa zinakufa. Kwa katika wanawake 10 wanaoanzisha biashara, wanawake 8 biashara zao zinakufa. Wawili tu ndio ambao baada ya miaka 3 mpaka 5 wanafanikiwa kuendelea katika zile biashara walizozifanya. Sasa viko vikwazo na ziko sababu zinazofanya hawa wanawake washindwe kufanikiwa kwenye biashara zao. Kwa sababu kama tuna zaidi ya nusu ya wajasiriamali ni wanawake, tafsiri yake ni kwamba kama tukiwezesha wanawake, maana yake tumewezesha zaidi ya nusu la taifa letu. Kama tukiwasaidia wanawake, tumesaidia zaidi ya nusu ya taifa. Kwa maana yake kuna umuhimu mkubwa sana kumbe kuangalia namna ambavyo wanawake wanaweza wakafanikiwa kwenye biashara zao. Na vikwazo na matatizo wanayokutana nayo karibu vinafanana, karibu kila eneo la Tanzania vinafanana. Na nitavitaja vichache ili tuone namna ambavyo na wewe vile vilivyoko ndani ya uwezo wako unavyoweza kukabiliana navyo. Kikwazo cha kwanza ni kukosa elimu ya biashara. Kukosa elimu ya biashara. Wanawake wengi wanashiriki katika biashara wakiwa hawajatafuta maarifa na elimu inayohusiana na biashara. Wanapenda fursa kweli, wanajitoa, wanafanya kazi kwa bidii, lakini unakuta mtu anaanzisha biashara ambayo hajatafuta maarifa yanayohusiana na ile biashara. Sasa kwenye elimu ya biashara huwa tunasema kinachofanikisha biashara sio pesa. Kinachofanikisha biashara ni maarifa ulionayo kwenye hiyo biashara. Ukitaka kunielewa vizuri, angalia watu wanaoshinda bahati nasibu. Tafiti zinaonyesha kwamba watu wanaoshinda bahati nasibu, hata akishinda hela nyingi, ukimfuatilia miaka 5 mpaka 10 anarudi kule kule alikokuwa ametoka, hata kama alikuwa alishinda pesa nyingi. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya mtu yanategemea kwanza maarifa alionayo. Kwa hiyo mtu anayekunyima maarifa, maana yake anakunyima mafanikio yako. Kwa sababu ukipewa fursa za biashara lakini hujui namna ya kufanya biashara, maana yake huwezi kufanikiwa kwenye biashara. Kwa Kwa ndio maana ni muhimu sana kutafuta maarifa yanayohusiana na biashara. Kwa sababu ya kwanza ni kukosa maarifa. Watu wanaanzisha biashara lakini hana maarifa ya namna ya kuendesha biashara, kusimamia biashara, kutafuta masoko, kuhudumia wateja, kuweka rekodi za biashara. Hayo mambo yote tunakuta hana ufahamu wa kujitosheleza. Na nafikiri ndio muhimu wa kuwa na mafunzo kama haya. Lakini cha pili kinachoonyesha kwamba ni changamoto ni kukata tamaa mapema. Imeonekana kwamba wanawake wengi sana wanaoanzisha biashara huwa wanaishia njiani kwenye biashara zao. Wanakata tamaa. Wanakata tamaa pengine kwa sababu ya walianzisha wakafeli. Mwingine anakata tamaa kwa sababu alifanya akapata hasara. Mwingine anakata tamaa kwa sababu alitegemea support, walimwambia kwamba watamsupport pengine marafiki au ndugu, lakini matokeo yake wanakuta hakuna mtu ambaye amemsupport. Kwa hiyo anaanzisha biashara, mwishoni anakata tamaa. Na wako wengi inawezekana hata hapa ambao walianzisha biashara ya namna fulani, lakini mwisho wa siku wakaishia njiani, wakaacha kufanya biashara. Ukimuuliza amekata tu tamaa, na sasa nimejaribu naona wateja hamna, nimejaribu naona sipati pesa, nimejaribu naona sipati support. Kwa sababu ya pili ilikuwa ni kukata tamaa. Sababu ya tatu ilionekana kwamba ni kikwazo kwa wanawake wengi kufanikiwa kwenye biashara ni marafiki wasio sahihi kwenye biashara zao. Marafiki wanachangia kiwango kikubwa sana kwenye mafanikio ya mtu. Kuna msemo wanasema, nionyeshe rafiki zako na nitakwambia wewe ni nani.